Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Amen, amen. Vizuri, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri, somo tunalojifunza jioni ya leo linasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Sema si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Sema tena kwa sauti, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Zekaria sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 10. Zekaria sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 10. Fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amwamshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, ninaona, tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu.
Nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, yani hapana, la Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Sema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Sema tena kwa nguvu, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Kusema si kwa uwezo, sema kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa. Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Na hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huko duniani kote. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile, kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hili ndilo neno kwa Zerubabeli, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, asema Bwana wa majeshi, bali ni kwa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kufahamu vizuri kile tunachotaka ama Roho Mtakatifu anachotaka kutufundisha leo, basi kuna misamiati kadhaa ambayo tunaiona ama kuna majina kadhaa ambayo ni kama yamerudiwa. Zerubabeli, Zerubabeli imerudiwa rudiwa. Huyu Zerubabeli ni nani? Zerubabeli ni nani? Mnamo mwaka wa 529, mwaka wa 529, asamani, mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Mfalme Koreshi wa Uajemi aliweza kupigana na ufalme wa Babeli na kushinda mwaka 539 kabla ya Kristo. Mfalme Koreshi Mfalme wa Uajemi alipigana na ufalme wa Babeli na akaweza kushinda. Na alichokifanya, aliwafungulia Wayahudi wote waliokuwa wamefungwa, waliochukuliwa mateka wakati wa mfalme Nebukadreza, wakachukuliwa pelekwa uhamishoni Babeli ama Babylon, Kiingereza wanasema. Aliamua kuwafungulia na kuwaacha huru warudi katika nchi yao, wakaijenge nchi yao na kujenga Yerusalemu upya pamoja na hekalu la Bwana lililokuwa limeharibiwa. Na ukisoma katika kitabu kile cha Ezra sura ya kwanza mstari wa 8 utaona kiongozi wa kwanza ambaye aliweza kuwaongoza baada ya kuachiwa huru alikuwa anaitwa Sheshbaza. Sheshbaza huyo ndio alikuwa kiongozi wao maliwali katika Yuda. Ezra sura ya kwanza, Ezra 1, Ezra sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, Ezra sura ya kwanza mstari wa 8, na vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza. Unaona jina hilo Sheshbaza, mkuu wa Yuda. Sheshbaza mkuu wa Yuda. Angalia sura ya 5 mstari wa 14 tena. Angalia Ezra sura ile ya 5 mstari wa 14. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu alivyovitoa Nebukadreza katika hekalu lililokuwako Yerusalemu na kuviingiza katika hekalu la Babeli. Vyombo hivyo mfalme Koreshi alivitoa katika hekalu la Babeli, akakabidhiwa mtu jina lake Sheshbaza, ambaye alikuwa amemfanya liwali. Alimfanya liwali wa Yuda. Kwa hiyo baada ya uongozi wa Sheshbaza, hatimaye katika Yerusalemu waliunganishwa watu wawili ili waweze kutawala pamoja. Sheshbaza ama kwa jina lingine ndio huyo huyo Zerubabeli, akatawala pamoja na kuhani aliyekuwa anaitwa Yoshua. Ezra sura ya pili, Ezra 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadreza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake. Ndiyo hawa waliokuja pamoja na Zerubabeli. Hapa hatajwi kama Sheshbaza, anatajwa kama Zerubabeli, yaani Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Reelaya, Mordekai, Bilshani, Mispari, Bigwai, Rehumu na Baana. Hii ndiyo hesabu ya wanaume wa watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio watu waliorudi, wana wa uhamisho, waliokuwa wamechukuliwa mateka kule Babeli. Anaanza kutajwa Zerubabeli na Yoshua. Yoshua alikuwa ni kuhani. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Hagai 1. Fungua Biblia katika kitabu cha Hagai. Hagai sura ile ya Hagai. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Watu wanasema huu sio wakati wa kuja wala sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Unaona, Zerubabeli anatajwa kuwa alikuwa ni liwali wa Yuda, lakini Sheshbaza tumeona pia ndiye aliyekuwa liwali wa Yuda, aliwekwa na mfalme Koreshi. Kwa hiyo Zerubabeli ndio huyo ambaye pia anajulikana kama Sheshbaza, aliyekuwa kuhani, aliyekuwa kiongozi ama liwali wa Yuda wakati wana wa Israeli wanarudishwa uhamisho. Sasa walipofika Yerusalemu, walianza mara moja kuijenga nyumba ya Bwana. Lakini baada ya mwaka mmoja walipata upinzani mkali sana kutoka nje kwa watu waliokuwa ng'ambo, lakini pia kutoka kwa watu wa nchi yao, yani watu wa Israeli ambao walikuwepo Yerusalemu lakini hawakuwa Wayahudi. Yerusalemu hata leo inakaliwa na watu wengi, Waarabu wanakaa huko na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo wakawa wame sana, upinzani mkali sana kiasi cha kukata tamaa. Wakakata tamaa kabisa ya kuendelea na ujenzi, hivyo kazi ya ujenzi ikakoma. Hakuna mtu tena aliyekuwa na bidii kutokana na maneno makali na mashambulizi yaliyokuwa yanawajia, wakaamua kuacha. Na kazi ya ujenzi ilikoma kama kwa miaka 16 toka pale upinzani ulipozidi, wakaacha kujenga. Ikapita kama miaka 16, kila kitu kimesimama. Ezra sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema, Ezra sura ya 4 mstari wa 24. Fungua Biblia katika kitabu kile cha Ezra sura ya 4 mstari wa 24. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Kwa hiyo ilikuja kurudiwa kazi hii ya Mungu kuanza kujengwa tena nyumba ya Mungu baada ya manabii Hagai pamoja na nabii Zekaria kuijiwa na ufunuo kutoka kwa Mungu, na wakaanza Juu ya uamsho. Na hatimaye wakati huo ulikuwa kama mwaka wa 520 kabla ya Kristo, ambapo Zerubabeli na Yoshua na wengine walianza sasa kuendelea na ujenzi wa nyumba ya Bwana mwaka 520 kabla ya Kristo, baada ya kuhubiriwa mafundisho na manabii hawa Zekaria pamoja na Hagai, wakahubiri na kuweka msisitizo sana juu ya uamsho, juu ya uamsho. Waisraeli walipokuwa wameacha kujenga nyumba ya Mungu, hawakuacha kwa sababu hawakuwa na fedha, waliacha kwa sababu ya ule upinzani mkali. Walikuwa na fedha nyingi, na ndio maana walikuwa wanajenga nyumba zao nzuri. Wengine walitoka na mali zao Babeli, wengine walikuwa hawakutolewa wote wakaishi Yerusalemu. Walikuwa na mali, walikuwa na fedha, kwa hiyo walikuwa wanajenga nyumba nzuri, wanazipamba vizuri, lakini nyumba ya Bwana kila walipojaribu waliletewa maneno makali na vitisho na kila namna yote ya vizuizi, mpaka sasa hawa walipokuwa wamehubiriwa sana na mioyo yao ikapata kuamka. Moyo wa Zerubabeli ukaamshwa, moyo wa Yoshua mwana wa Yosadaka ukaamshwa, ndio wakasimama pamoja na wenzao wakaanza upya kuendelea na ujenzi wa nyumba ya Bwana. Ezra sura ya 5 mstari wa kwanza. Ezra sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ezra sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka, Biblia inasema, basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwa huko Yerusalemu na Yuda, waliofanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaka, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu walikuwa wakiwasaidia. Wakaanza kujenga nyumba ya Bwana, na manabii wa Mungu walikuwako pamoja nao wakiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama leo kwamba kazi ya kujenga kanisa ni kazi ya wachungaji tu na maaskofu na mitume na manabii. Hapana. Zerubabeli au Sheshbaza alikuwa ni liwali, kama leo tungesema mkuu wa mkoa. Waliamsha mioyo yao, wakasimama, wakaanza kujenga nyumba ya Bwana kwa nguvu nyingi. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Fungua tena kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme wa mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi wa, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadaka kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hao husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani, mkakate miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, Asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14 mpaka 15. Mstari wa 14 mpaka 15, sura ile ya kwanza. Bwana akaamsha roho ya Zerubabeli. Sema Bwana akaamsha roho ya Zerubabeli. Rudia tena, Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, na roho za mabaki wa watu, wakaenda kufanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tumeelewa kwamba Sheshbaza ama Zerubabeli ambaye analetewa neno la Mungu na nabii, anaambiwa u nani wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli? Anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Unani wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Zerubabeli akawa amepewa nafasi kama kiongozi kuwaongoza wana wa Israeli kujenga nyumba ya Bwana, akisaidiwa au akiwa pamoja sambamba na kuhani mkuu wakati ule katika Yuda, katika Israeli, aliyekuwa anaitwa Yoshua mwana wa Yosadaki. Ni neno moja ambalo Roho Mtakatifu anatufundisha ikiwa unataka uweze kufanikiwa katika mambo mengi sana, kwamba maisha ya mtu aliyeamini, sema maisha ya mtu aliyeamini, maisha ya watumishi wa Mungu, sema maisha ya mtu aliyeamini, maisha ya watumishi wa Mungu hayapaswi kuwa ni maisha ya ujanja ujanja. Sema ujanja ujanja. Kuna watu wengi ambao wanatamani kufanya kazi ya Mungu, lakini unadhani kazi ya Mungu unaweza ukaifanya tu kwa ujanja ujanja, kwa sababu una PhD, kwa sababu una degree, kwa sababu unaota sana ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilipigiwa na mtu mmoja kutoka Arusha, anasema nimeona askofu clip zako nyingi kwenye YouTube, nimekuwa nikifuatilia kwenye YouTube, lakini clip moja ambayo nimekuwa nikirudia na kuirudia na kuirudia na nimehangaika sana, mwishoni leo nimeona tu nikupigie simu, ni ile inayohusu mavazi na kujipamba kwa wanawake, kwamba ni halali ama sio halali. Nilisikiliza mtumishi Sijui hizo lipstick hizo tunatoa damu za watu kwa kuzimu, tunawaletea ndio wanatengeneza. Sasa ndio mnavaa mawigi yaliyotoka kuzimu. Anasema mambo mengi sana yule mwalimu wa kike. Kwa anasema niliposikia hivyo na nilikuwa ninafunga siku 21, nikasema labda ndio Mungu amenijibu, na imekuwaje nimekaa na watumishi muda mrefu hivi hawajaniambia. Kwa hiyo nikaenda nikabeba boksi lote la mapambo yangu, nilikuwa na mikufu ya dhahabu, mikufu ya thamani, nilikuwa na vitu vingi, nilikuwa na mawigi kadhaa, nikayabeba yote, nikaenda nikayachoma moto, yaani nikachukia kweli. Sasa nimekuwa nikisikiliza watu mbalimbali, lakini sijapata mtu wa kunielekeza nini kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo akawa amekutana na hiyo clip yetu, tumefundisha juu ya kujipamba. Wakasema nimeona nipige simu ili unieleweshe vizuri zaidi. Nimesikiliza lakini kuna ziada hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utumishi wa Mungu, sema utumishi wa Mungu si hatufanyi kwa ujanja ujanja. Ndoto nyingi nimeota, nimeona maono. Kuna mtu ukimweleza chochote, niliona jana usiku kwenye ndoto, yaani kila kitu ameona. Yaani niliota kabisa kabisa, niliota. Hatuwezi kuchunga kanisa ama hatuwezi kuishi kwa kutegemea ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Neno lako ni taa ya njia yangu, na ni taa ya macho yangu na njia mwanga na mwanga wa njia yangu. Mwanga wa njia yetu kutuongoza kwenda mbinguni, ama taa ya miguu yetu ni neno la nani? Neno la Mungu. Biblia inasema manabii wanaosema wakati wote nimeota ndoto, nimeota ndoto, wanawaambia watu ili wapotoshe watu wao. Manabii hao Mungu anawakemea na kuwalaani. Anasema nabii aliye na ndoto na iseme ndoto yake, lakini aliye na neno langu aliseme neno langu. Kwa nini? Kwa uaminifu. Makapi ni nini kuliko ngano? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanasema ukivaa hereni ya dhahabu ni dhambi, ukivaa pete ya dhahabu kwenye siku ya harusi ni dhambi. Kwa hiyo kuvaa dhahabu ni dhambi. Sasa kwa andiko lipi? Kwa andiko lipi? Ni andiko moja wao wanaling'ang'ania. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kusuka nywele, kuvalia mavazi, kujipamba sijui kwa lulu, vitu vingi vimetajwa pale, bali iwe ni utu wa ndani uliojaa upole, kama wanawake wanasema watii waume zao kama Sara naye alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Na nyinyi mnapotenda hayo hapata kuwa na mtu wa kuwatisha. Kwa hiyo kilichokuwa kinaongelewa hasa hapa sio swala la kusuka nywele au kuvalia mavazi au kuvaa dhahabu. Hapana. Kilichokuwa kinaongelewa pale ni ile roho ya utii, ya kunyenyekea. Mapambo yenu yawe ya ndani. Ukisema mapambo yawe ya ndani, haimaanishi sasa msivalie mavazi. Na kama hatuvalii mavazi, sasa tunatembea uchi. Ndio maana yake. Kwa sababu ukisema, kwa sababu dhahabu imetajwa pale kwamba msisuke nywele wala kujipamba kwa dhahabu wala kuvalia mavazi wala nini. Lile kuvalia mavazi waliangalia, wanasema kuvaa dhahabu, hiyo roho dhahabu iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kujaribu kuchunga kanisa la Mungu kwa ujanja ujanja. Mwalimu mmoja akalisikika anaongea na watu wa kanisani kwake, wale Sema watu wanasema huyu fulani anataja jina lake fulani, ana fedha nyingi, ana hela nyingi, ni tajiri, mhubiri tajiri. Sasa mtakuwaje? Sisi hatuna hela, yeye anapata hela, mbona wanatoa sana kanisani kwake? Sasa akamwambia, sasa mtawezaje kuwa na hela wakati watu mnawaruhusu wavae dhahabu? Sasa una maana mtu anawazuia kuvaa dhahabu ili apate hela. Hiyo ni nia mbaya. Hiyo ni nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo mbingu mpya, Biblia inasema nchi ikishuka, hiyo nchi mpya ikishuka kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa tayari kwa ajili ya nani? Ya bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo context hapo ina maana inamaanisha nini? Kumbe mbingu iko ama Biblia inatambua kwamba mtu anapoolewa kama bibi harusi anatakiwa afanye nini? Apambwe. Si ndio? Kitu kiko wazi, wala hahitaji ufunuo, hahitaji mtu aende wapi. Kama mbingu zimepambwa, kama hawezi, Biblia inasema ikafanisha, nikaona mbingu mpya ikishuka inapepesuka kama mlevi. Hapana, haiwezi kulinganishwa hivyo. Akaona mbingu imeshuka kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya nani? Ya bwana harusi. Kumbe bibi harusi anafanya nini? Anapambwa. Na si mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu ambao walishadanganywa, washachochewa chochewa maneno, wakisikia maneno huwa na comment pale tulipotupa mafundisho kama wanatukana, wewe mshenzi kabisa, usharudi nyuma, ushafanya nini, ushamwacha Yesu, wewe sijui nini, toka hapa wewe una sijui na nini. Anawahurumia tu kwa sababu hawajui wanalolifanya, walishadanganywa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokuwa amemtafsiria mfalme ndoto, alivyomaliza kumtafsiria, Biblia inasema alivikwa nini? Alivikwa pete, akavikwa na mikufu ya dhahabu, inatajwa kabisa. Vivyo hivyo kwa Daniel, naye alivikwa nini? Mikufu, mkufu wa dhahabu. How comes leo dhahabu inageuka tena inakuwa dhambi? Na wanasema walikuwa wanajua dhahabu, yani dhahabu sio kwa ajili ya kuvaa pete. Pete kwanza ni utaratibu tu wa wazungu huko. Yaani dhahabu ni kwa ajili, kuna vitu fulani kwenye ndege vinatengenezwa, kuna vitu fulani kwenye mitambo, kwenye mahospitali hospitali huko kuna huwa vinatengenezwa, dhahabu inatengenezwa huko na nini. Sasa Daniel na Yusufu wakati wanavishwa dhahabu, ndege hazikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hospitali hizi za leo za vifaa vya namna hazikuwepo. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri wa fedha, wa wanyama pamoja na nini? Na dhahabu. Sasa alikuwa anaitumia kwa hospitali gani? Ilikuwa inatumika kwa matumizi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akasema na Zerubabeli kwamba maisha yenu mnasema mnanitumikia, mnajenga nyumba yangu, lakini Mungu akaona ndani ya mioyo yao walikuwa wakijaribu kutumia nguvu zao, kutumia hekima yao, kutumia elimu tu waliokuwa nayo, kutumia maarifa walionayo, kutumia uzoefu waliokuwa nao, wameweza kuteseka kule Babeli. Hata hapo tutapambana mpaka tutajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tutajenga. Ndiyo Biblia inasema neno la Bwana likamjia nabii Zekaria akamwambia, mwambie Zerubabeli, si kwa uweza, sema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, asema Bwana wa majeshi, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka, utakapojua namna ya kuishi na Roho Mtakatifu, utakapojua jinsi ya kumtegemea Roho Mtakatifu, utakapojua jinsi ya kumtegemea Roho wa Mungu, maisha yako hayawezi kuendelea kukaa kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu mchungaji anaomba sana ndio anaweza kuhubiri watu wakamsikiliza, watu wakaongezeka, kanisa likakuwa. Hapana, ni kwa sababu ya Na kweli wakafanikiwa, wakaacha kujenga kwa miaka 16 hawajengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 520 kabla ya kuzaliwa Kristo ndipo Bwana akaweka ufunuo kwa manabii Hagai na Zekaria, wakaanza kuhubiri, wakaanza kuhubiri jinsi ambavyo hawapaswi kutegemea nguvu zao, kwa sababu kilichowatoa kule Babeli haikuwa nini? Haikuwa nguvu zao. Mfalme wa Babeli alikuwa amewakalia na kuwashinda na kuwatuliza, hakuna kurudi Yerusalemu, wakawa watumwa wake, wakalia, wakafanya chochote, hata walikuwa wanamwabudu Mungu wakaamua kukataa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Maana wale waliotuchukua mateka walituambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, wakasema tunaweza kuimba namna gani tukiwa katika mateso? Wakasema no way. Wakabeba vinanda vyao wakaenda kuvitundika kwenye miti kando ya mito ya Babeli, ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Na wanajisahau kwamba wakitoka kwa experience yao wametolewa kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Mungu amemwamsha Koreshi mfalme wa Uajemi, wamefanya vita na Nebukadneza, wamepigana, wamepigana, wamepigana na mfalme wa Babeli, wamepigana, wamepigana, mfalme wa Babeli akashindwa, ufalme wa Babeli ukakimbizwa, ukaangushwa. Kwa hiyo Koreshi akatawala pia sehemu zote alizokuwa anatawala mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoingia pale, jambo la kwanza alikuwa amefunguliwa na Roho wa Bwana, akawafungulia Wayahudi wote waliokuwa wamechukuliwa mateka, akawaacha huru na akaambia, mwende mkajenge Yerusalemu, nende mkajenge nchi yenu. Aliwasaidia hata na miti, akawapa barua wapewe miti wakajenga, wakasaidiwa kwenda kufanya hiyo. Sasa wanasahau tena kwamba kwa nguvu zao walikuwa wameshindwa, walilia mpaka wakatundika vinubi, wanarudi wanataka tena kutumia nguvu zao na akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka, ndio maana tunatakiwa kumwomba Mungu tujazwe nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakaa juu yetu, tunapokea hekima ambayo haiko kwa namna ya kibinadamu. Tunapokea mafuta ambayo hayako kwa namna ya nini? Ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyohubiri namna hii, na unaona watu wanakuja kila leo, watu wanafunguliwa kila leo. Kuna mtu mmoja akauliza miaka ya nyuma akasema, nyinyi huko Living Water na nini? Ina maana mapepo, nyinyi kila siku mapepo, huwa hayaishi, kila siku tunaweka kwenye redio watu wetu mapepo, mapepo, mapepo hayaishi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana kwamba yeye mapepo kanisani kwake yalishakaisha, kumbe hayajaisha, yameshalala usingizi kwa sababu hapana moto. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hapana moto, nyoka anakuja anafanya nini? Analala, anatulia. Lakini moto ukiwaka, unaona joka linatoka, linakimbia, anatoka, anaondoka kwa sababu kuna moto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ama mwinjilisti au nabii, popote pale Sana. Utakapokuwa unaisikia sauti ya Roho wa Mungu, utaona mambo yako yanafanyika. Sio kwamba hata kwamba yana upinzani, upinzani unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema upinzani unakuwepo, lakini upinzani hautakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni kama mtu ana kisu kikali, halafu kuna nyama eti ngumu, nyama hii ya ng'ombe mzee, mbona haikatwi?
Wewe kisu chako
Hakisio kikali, nenda ukanoe tena. Wakati una kisu kikali, hata nyama ikiwa ni ya ng'ombe mzee atakatwa tu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona mtu analia eti kisu nyama ngumu, nyama kulikuwa na nyama ngumu kwenye nani? Kwenye kisu kikali. Bwana Yesu asifiwe. Ama watu wanasema kuna mkate mgumu kwenye chai.
Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishakuwa anatembea na wewe, Mungu yuko ndani yako, hakuna neno lolote gumu. Milima yote inakuwa mabonde, milima yote inakuwa tambarare, kwa sababu si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa hekima zako, bali ni kwa Roho wa Bwana majeshi. Sema ndio.
Na ndio maana wewe ambaye tayari ushapokea nguvu za Roho Mtakatifu, tunakuhimiza tena na tena upate muda mwingi wa kuomba kwa kunena kwa lugha. Biblia inasema sisi hata kuomba hatujui,
Bali Roho wa Bwana hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Katika maombi yako nyumbani, kama unaomba masaa 3, basi hakikisha masaa 2 unanena kwa lugha, kwa sababu Roho wa Mungu anakuombea kwa kuugua zaidi vile ambavyo wewe haujui. Haleluya, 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 haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi huwa nashangaa na mtu unashangaa. Anasema mtu anasema tutaona kama askofu ataendelea. Wewe huwezi kunifanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyeko nje, ni mkuu kuliko huyo aliye ndani yako ambaye anasimama ili kuzuia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kuzuiwa, maana Roho yuko kazini, Roho wa Bwana yuko kazini. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, mimi kila siku baba, yani ninalala ninavamiwa na majini. Ukishavamiwa na majini ni alama moja kwamba jina lako haliko katika kitabu cha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu hata tunaokemea kemea mapepo, baada ya kumkemea mapepo muongoze sala ya toba, pepo asimrudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu akiwa ndani ya mtu, pepo anaingilia wapi? Pepo anaingia wapi? Biblia inasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia, nitakula pamoja naye. Leo njoo msalabani, mwambie Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ninahitaji kuwa pamoja na wewe. Roho Mtakatifu,
Ingia ndani yangu. Kama hujapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, ninahitaji hizi nguvu, ninamhitaji huyu msaidizi. Msaidizi akiingia ndani yako, wakati wachawi wanakuja kuvizia vizia, Roho Mtakatifu atawaondosha mbio na viboko, hawawezi kuingia kwako. Haleluya,
hawawezi kuingia kwako. Biblia inasema Mungu ni mlinzi wa Israeli. Sema ni mlinzi wa Israeli. Anasema hatalala wala hataona usingizi. Walinzi wengine wanaweza kuona usingizi,
lakini sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na Mungu aliye hai. Biblia inasema macho yake yanakimbia kimbia huku na huko duniani akitafuta ajionyeshe kwa wale wanaomcha Bwana, anataka ajionyeshe kwani mwenye nguvu. Nani leo ambaye anataka Bwana ajionyeshe kwake kwani mwenye nguvu? Unatakiwa utende haki. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, asema Bwana. Sema si kwa uwezo. Sema tena si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kabisa nikwambie, mtu akija kutafakari kazi tunayoifanya hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kuamini.
Yeye atasema useme nini kwa watu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na utashangaa mtu atasikia akisikia hivyo, nasema yani kama mchungaji ulikuwa umeniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine anasema mimi nilimpigia simu jana, labda kwa sababu nilimpigia simu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyekuja mahali hapa na unalisikia neno hili, kuanzia leo anza kumfanya Roho Mtakatifu
kwa msaidizi wako, kwa rafiki wako, kwa kiongozi wako. Popote unapoenda, unapoingia dukani, unamwambia Roho Mtakatifu, tuingie pamoja Baba dukani, ninakuja kutafuta fedha, kwenye familia yangu, lakini pia zifanye kazi yako.
sio tu kwamba zinisaidie
Leta wateja mashariki, leta wateja magharibi.
Utashangaa wanaingia kwenye duka, kuna vitu kama vyako,
tena vyako sio vizuri zaidi. Anasema nikupe hivi, mimi sitaki. Mimi sitaki papai kubwa, nataka papai dogo. Ndio papai dogo liko kwako. Anasema na anabadilisha, anaweka madogo, wengine wanaambia mimi sitaki madogo, nataka papai kubwa, liko kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote unachokifanya ukimshirikisha Roho Mtakatifu utaona mabadiliko na matokeo makubwa. Unapiga kinanda, usipige tu kinanda kwa sababu unajua kupiga kinanda. Mwambie Roho Mtakatifu, uongoze vidole vyangu, uongoze hisia na ufahamu wangu. Unaimba, mwambie Roho Mtakatifu, nimechaguliwa kwenda kuongoza.
Nimechaguliwa kwa sababu mimi wanajua mimi ndio na
sauti nzuri, sauti nzuri for what?
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo chako. Acha nikwambie, ukiwa una upako wakati unaimba, hata kama sauti inakoroma kama ya chura, utaona watu wanabubujika machozi, utaona watu wanabarikiwa, utaona watu wanafunguliwa. Haleluya! Haleluya!
Watu leo wameshamwacha Roho Mtakatifu, wamegeukia kwenye style. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa zingine hata kuimba Roho ni kazi. Mara amefanya hivi, mara amebinuka, yaani ni shida.
Yaani ni style moja baada ya nyingine.
Baada ya hapo tu watu wamefurahi na hawajabarikiwa chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, tumshirikishe Roho Mtakatifu. Wakati unaanza kuimba, tuanze kuona viwete wanatembea. Wakati unaanza kuimba, tuanze kuona mapepo yanalipuka yanakimbia. Wakati unaanza kuimba, tunaona vipofu wakifunguliwa, kwa sababu zile nyimbo zinaambatana na upako. Daudi alipopiga kile kinubi akaimba mbele ya Sauli, roho ile mbaya, mapepo aliyokuwa amemvaa Sauli yakamtoka, akawa huru. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Sema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu. Sema bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo utafunguliwa kwa sababu ya nguvu zetu, kwa sababu ya kuhubiri kwetu miaka mingi, kwa sababu ya neno tamu sana ambalo watu wanashangilia. Hapana,
hautafunguliwa kwa sababu hiyo. Utafunguliwa kwa sababu Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtume wake, amempaka mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru wale walioonewa, wale waliosetwa na shetani wanawekwa huru, waliokuwa vipofu wanapata kuona tena, na tunatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya!
Tutakuwa tunakuwa na ibada hapa katikati ya wiki, kunakuwa na ibada mfululizo na watu watakuwa wanafurika kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa unapaki gari lako kule mbali kabisa,
maana watu wanasikiliza neno la Mungu, na Mungu amesema, wewe usiogope, mimi niliyeanzisha msingi huu nitahakikisha unaupeleka mpaka mwisho. Maana yake nini? Watu wa Mungu hatuwezi kuzaa mapooza, hatuwezi kuwa tunaanza kazi ambazo hazikamiliki. Watu wa Mungu, tukianza kazi lazima ikamilike, tukianza biashara lazima ikamilike, maana iko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tunamalizia, tunaweka mpaka jiwe ambalo Biblia inasema tutaambatanisha na vigelegele, tukisema neema, neema ilikalie.
Tarudi kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Nakupenda. Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda.
Jioni ya leo Bwana, wakati mwingi nimekuwa nikijaribu kutumia uzoefu, nikijaribu kutumia akili zangu, nikijaribu kutumia nguvu zangu, nikijaribu kutumia kile ninachokifahamu. Kumbe Bwana umesema hapana, tunatakiwa tukutumainie wewe, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho ya Bwana wa majeshi, asema Bwana. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuja kwako, ninasema asante kwa neema yako hii, ninasema asante kwa ajili ya uwezo wako huu. Baba, unipe ufahamu, unipe maarifa, unipe kumbukumbu, unipe Baba kujua kuisikia sauti ya Roho wa Bwana, sababu umesema yale mambo yote uliyoanzisha katika maisha yangu utakamilisha hata siku ya mwisho. Hapatakuwa na mapooza katika maisha yangu. Omba sasa pale ulipo, omba sasa. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Roho wa Bwana aingie kwako jioni ya leo. Roho Mtakatifu aingie kwako jioni ya leo. Na kama umepokea Roho Mtakatifu kuanzia leo, mruhusu akuongoze, mruhusu akutawale, mruhusu akuongoze kitu cha kufanya, mahali pa kwenda, chochote kile unachokifanya, anza na Roho Mtakatifu, anza na Roho wa Bwana, utaona matokeo makubwa. Hapatakuwa na mlima mrefu mbele yako, milima yote itakuwa tambarare, milima ya magonjwa itakuwa tambarare.
Juu kama unaweza, funika macho yako, tulia mbele za Bwana. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa, na si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho ya Mungu. Roho yangu asema Bwana wa majeshi, Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuleta hapa, hakukuleta kwa bahati mbaya. Uko hapa na unajua bado hujaokoka, bado unasema uongo, bado unatukana, bado huwezi ukashinda dhambi kwa nguvu zako. Unajitahidi kabisa, sitaki kufanya zinaa, sitaki kunywa pombe. Unashangaa umeshafanya ambayo usiyotaka. Ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu, unahitaji msaada wa Mungu. Wewe unataka kusaidiwa leo, unataka nguvu za Mungu ziingie ndani yako, maisha yako yabadilishwe, uokolewe. Weka mikono yako miwili juu sasa, weka mikono miwili juu. Unataka uyatoe maisha yako kwa Yesu kikamilifu. Chukua nafasi nyingine, kimbia hapa mbele, njoo mara moja mahali hapa. Si kwa nguvu, ukitumia akili zako, ukitumia nguvu zako, hapo unatumia nini yako. Njoo mahali hapa, sogea hapo, ukiweka mikono juu namna, sogea mahali hapa. Ukitumia akili zako utaendelea kuonewa, utaendelea kuteseka, utaendelea kutumishwa kwenye dhambi, utaendelea kuyafanya yote, na shetani ataendelea kuchekelea. Njoo mahali hapa, weka mikono yako juu. Rokoposakarabasata reshekeria barabasekotaya rokoposakataparianda robobobobobo seketea barobosha resheketapayonderobosaka reshakorobosakata robobobosakoriambarabasekosha reshekotaborobosandalabaseka rekekebobosha roposakata roboyandorobosikoria barabasianda. Weka mikono yako juu sasa. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Hata mwingine ambaye uko na shida ya kuombewa, wewe umeokoka lakini una shida ya kuombewa chochote, wewe pia sogea katika madhabahu ya Bwana. Weka mikono yako juu. Ninaona nguvu za Mungu zilizoko hapa sio za kawaida. Ninaona utukufu wa Mungu umefunika madhabahu ya Bwana. Ninaona mapepo waliokutesa wakikimbia, wanapigwa na kutoroka. Hawawezi kukutesa, hawawezi kuendelea kukuonea. Ninaona mapepo yanapigwa na kukimbia katika jina la Yesu Kristo. Ninaona yanakimbia, yanapigwa upanga, yanapigwa upanga. Yalikuwa yamekaa kwenye miguu, yalikuwa yamekaa kwenye mgongo, yalikuwa yamekaa kwenye mabega, yamekaa ili kukutesa na kukuonea, yanashughulikiwa in the mighty name of Jesus. Weka mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu.
Sandalabasikocha rapapapa, weka mikono yako juu, korabababa sekeria rapasekoto. Tulia mbele za Bwana sasa, tulia mbele za Bwana. Ninaachilia roho wa Bwana, ninaachilia moto. Shetani, mapepo, majini, magonjwa, laana zozote zilizolea mtu, wewe tulia sasa, usiongee chochote. Zilizolea mtu, pepo namna zote, toka ndani haraka, toka, toka, enyi majini, enyi majini, mnaweza kushindana na roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, anaweka huru watu hawa, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Funguka, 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 pepo majini, toka kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, weka mikono yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo, enyi majini, wahudumu wako wapi? Wahudumu wako wapi? Enyi pepo, enyi majini, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia maisha ya baba huyu, achia maisha ya mama huyu, achia tumbo la baba huyu, achia tumbo la mama huyu, achia macho yake, achia mgongo, achia mabega, achia kifua, achia shingo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho za kichawi, mizimu yoyote, toka ndani, toka ndani, weka mikono juu yako, toka ndani haraka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka achia maisha ya watu hawa, toka achia maisha ya watu hawa, toka achia maisha ya watu hawa, achia miguu ya mama huyu, achia miguu ya mama huyu, achia mabega ya mama huyu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, toka achia haraka, toka achia haraka, toka achia haraka, toka achia haraka, roho za mikosi, roho za madeni, roho za kudhulumiwa, katika jina la Yesu, roho ya kuharibu mimba, roho ya utasa, katika jina la Yesu, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako juu sasa miwili. Baba wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, si kwa nguvu wala si kwa uweza, asema Bwana wa majeshi, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu waingia ndani ya watu hawa sasa, wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu. Aliyekuwa ameonewa, ameteswa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea baraka, pokea nguvu,
Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea uwe mzima. Aliyekuwa hawezi kuongea, ongea sasa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa hawezi kuona, macho funguka. Aliyekuwa hawezi kuzaa, majira kama mwakani akakupatia watoto mapacha katika jina la Yesu. Aliyekuwa miguu inauma, funguka na uwekwe huru.
Wabariki watu wako Baba, waponye kuanzia wale ambao watateswa kichwa, kwa jina la Yesu. Weka uzima na afya juu yao, bariki biashara na kazi zao, biashara zao ziinuke katika jina la Yesu. Funguka na wekwa huru.
Sema amen. Piga kelele, sema amen.
Mungu akubariki. Umefunguka. Chochote ulichokuwa na shida nacho, anza kukikagua, hakiko tena, Mungu akubariki.
Uko sawa.
Hakikisha wana maombi kesho unafika bila kukosa, na watu wote siku ya Jumapili wahi, waalike na wengine, usije peke yako. Mungu akubariki na kutangulia.